Kama ni mwanafamilia wa mitandao ya kijamii, naamini umekutana na hizi posti ambazo zikimwonyesha mshikaji ambaye anafanya poa sana kifreestyle kwa lugha ya Kiingereza, au sio bwana? Ise mshikaji mmoja anaitwa WXYTOOT. So tutakuwa naye live leo kwenye Idro Podcast kufahamu kitu gani, exposure gani ambayo ameipata kwenye mitandao ya kijamii, maana naona mshikaji ana trend kinoma noma, nikasema that's why, kwa nini ili tobo nisimshtue, tukajoin na tukaconnect tukafanya vitu vikawa poa sana, au sio bwana? Ise so kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na Ripo TV, basi subscribe kama hujasubscribe ili uwe wa kwanza pia kupata notification zetu zote ambazo zina happen kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naenda kama Riziki Bwana Libya Kitengo, I got nothing more. So siku ya jana bana, niliweza kumDM mshikaji akanipatia namba, tukasema tuishi naye Kinyamwezi, au sio bana? Anaitwa WX2. Imekuwa rahisi sana kujulikana kwenye mitandao mbalimbali kwa kupitia freestyle ambazo unazifanya za kuflow kwa lugha ya Unyamwezini, na maanisha Kiingereza. Na hii imekujengea wafuasi wengi na kujulikana kwa haraka sana. Haujawahi kufuatwa labda na watu ambao wamependa staili yako ya uimbaji kufanya kazi na wewe? Hebu tuweke sawa Mnyamwezi wangu hapo.
Ni kweli brother, hujakosea kwamba sasa hivi nimefika kwa, yaani tuseme nimepanda kwa kasi sana, hususan kwenye mitandao ya kijamii, platform mbalimbali, nimesikika na watu wanasikiliza, wana appreciate freestyle zangu ninazofanya, lakini all in all ni God bless, ni Jah blessing, yeah, I'm open door for me. Kuhusu kufuatwa na watu mbalimbali ambao tayari wameshafika mbele au tayari wameshajipata tuseme, au tayari ambao wanafanya mziki, iko kitu lazima kitokee, kwa sababu watu wanaangalia kwamba just a pair with. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wanakuja wanataka to create something au tufanye kitu fulani, tufanye project fulani for the perfect. And all in all we are all a musician and we wish be high. Kwa hiyo vitu vinaweza vikatokea na vika happen, lakini dream ni moja tu, kufika juu, kufika mbali, ku represent 255, I mean Tanzania.
Nimepita kwenye peji yako ya Instagram, comment nyingi sana nikifuatilia kwenye posti zako wanasema kuwa hivi mshikaji ataweza kuhandle kwenye game ya Bongo Flava kwa style ya uimbaji wako? Maana naona sipo mahala pako kabisa, naona Unyamwezini, naona Uamerika fulani USA ndo unaweza ukafiti kule. Unawajibuje kupitia hizi comment ambazo wanakuambia mzee?
Ya, ni kweli brother. Lakini iko kitu ni mentality. Mentality ambayo ipo kwa baadhi ya watu Tanzania. Kuna wengine wana mentality hiyo, lakini kuna mwingine mentality. Kila mtu ana mentality yake. Lakini wote tuna stay at the line kwamba music ni feelings. Music ni feelings ambayo inaweza ikaingia kwa mtu au mtu anaweza kaelewa kitu fulani japokuwa haelewi. Mfano mzuri, kuna baadhi ya music kama Despacito imego high, lakini Tanzania ni miongoni mwa watu ambao tunasikiliza na ku appreciate it. Kwa obvious sifii wala siogopi, lakini naongeza creativity, I build up my creativity, create a great melody, create a creativity, just in short ni creativity ya kufanya mtu appreciate direct, mtu awe na iko kitu, mtu aimbe kila wakati, mtu stick napo, japokuwa kuna wengine hawaelewi, lakini obvious is perfect. Na naona hivyo, naona hata ukija kuangalia, ja amebrace some open door huko nao na trend, watu wanasikiliza hivyo hivyo. Just kuna mwingine ana comment tu kwamba bro, unajua uko perfect, japokuwa haelewi chochote. Means what? Kwamba ameelewa, ame feel it, ameona kitu amesema kwamba this is perfect, this is great, good taste. Kwa obvious music ni feelings. Kwa kuhusu swala just fear about marketing, I don't fear it. And now dunia ni kijiji, platform is a lot. You can send music and everybody can see it around the whole world. So I appreciate peace in Tanzania. Keep supporting me. Keep supporting me.
Unaweza ukanipigia freestyle moja hivi nikaenjoy na wasikilizaji na watazamaji kupitia Ripo TV waseme yeah, this is real. Tuondoke mzee.
I decided to be your monster, nobody can help me. I ain't let everybody understand why that I did it. All about the history, man, and now I'm the rest. I'm a kid for Castle Future's gonna wanna be greatest. And Tanzania keep support me, just be with me. And it ready and everybody different side understand me. We push up, one day when I get your help, the big understand. It's called the introvert now, body this over right. Pull up, man, I appreciate what I believe, appreciate what I did, appreciate how they're doing. Man, I keep it on, I keep for curses one day we got it on and help my family's right place. Blow that. Peace to all Tanzania, and I appreciate you. And I know you will keep support me, support me, support. Yeah. It's your boy WXYTOOT. Now unatazama Ripo TV na Riziki Bwana. Peace.
Wo wo wo, bwana, noma sana. Anaitwa WXYTOOT. Mshikaji amefanya poa sana. Ukiangalia bwana freestyle zake na yeye mwenyewe alivyo, unasema yeah, this is money from USA, lakini huyo mshikaji ni talent ambayo imetokea tu na mitandao ya kijamii wakamjua kupitia hizi freestyle. Nikwambie tu kwamba kama namba yako ya kwanza kujoin kwenye Ripo TV, ingia subscribe, ulike na kushare na kucomment ili uwe wa kwanza pia kupata notification zote ambazo zimehappen kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo. One more time. Peace. Papao.